BMG pamoja daima.
Na miezi mitatu na nusu naelekea mwezi wa 4 ndani ya benki yetu ya CRDB. Lakini mimi naweza kusema na utaalamu katika sekta ya fedha kwa miaka 21. Lakini aliyenifundisha kazi hizi naweza kusema ni benki ya CRDB. Kwa maana ndio mwajiri wangu wa kwanza kuajiriwa. Nimekaa miaka 11. Lakini baadaye nikaweza kupata fursa nyingine ya kuungana na washindani wetu. Nimekaa miaka 10. Na sasa nimerudi nyumbani. Mengi ambayo nimejifunza kote nilikopita, sasa ni wakati wa kuyafanyia nyumbani. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza mtangulizi wangu Dr. Charles Kimei kwa kazi nzuri aliyofanya kwa muda wote aliyofanya kazi miaka 21. Sio muda kidogo. Anaonyesha jinsi gani alivyokuwa na weledi mkubwa na bodi ikiwa inamuongoza vizuri, ndio maana amekaa muda mrefu. Lakini na imani yangu mafanikio yake yasingewezekana kama si sehemu ya mwanzo ya wateja hawa kumuunga mkono. Kuunga kwake mkono ndio kumemfanya au kumefanya benki yetu kufanya vizuri sana. Ni imani ambayo mmekuwa nayo katika benki yetu. Lakini niseme vile vile kwa kuwapongeza wafanyakazi wenzangu ambao wamefanya kazi chini yake. Maana yake wameendelea kuwa ambassador wazuri kwa kuhudumia wateja wetu vizuri sana. Benki yetu ni benki ya Watanzania. Na wenye benki wengi mko humu ndani. Ni wamiliki lakini vile ni wateja wetu. Mafanikio ya benki yetu ni mafanikio yenu. Mengi yamefanyika hadi kufika sasa. Benki yetu imetawanyika nchi nzima. Ina matawi yasiyopungua 265. Ina mitandao ya ATM isiyozidi 550. Inatoa huduma za huduma mbalimbali mbadala kupitia mawakala wasiopungua 5,000 na kuendelea. Lakini kwa kazi nzuri, benki imekuwa ikiangalia mahitaji ya mteja mmoja baada ya mwingine na kuitafsiri kuwa mahitaji rasmi. Kutokana na hivyo, benki yetu imeendelea kutoa wigo wa kujiongeza katika utoaji wa huduma na kwa kuanzisha kampuni zingine tatu. Kampuni moja ni kampuni ya microfinance ambayo imetumika zaidi na zaidi kuwafikia Watanzania wengi wa kima cha chini wa vijijini, kuwapa elimu bora ya kifedha na jinsi gani ya kuwasaidia kimitaji kwa wale Watanzania ambao ni wa kima cha chini. Lakini vile vile tunafahamu mahitaji ya Watanzania ni mengi. Swala la bima ni muhimu sana. Benki yetu ilianzisha kampuni ya bima ambayo imekuwa ikitoa huduma za bima kwa Watanzania wengi. Ukiangalia hizi kampuni mbili na ukiangalia mabenki mengine, ndio benki pekee kwanza yenye makampuni hayo mawili. Benki zingine hazijatoa makampuni mengine tofauti. Haya ni mafanikio ambayo yametokana na uaminifu wa wateja wetu mliopo leo na wengine ambao hawapo leo. Lakini tunafahamu soko la ndani ni kubwa na soko la nje linahitajika. Benki yetu ya CRDB imekuwa benki ya kwanza kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hivi ni benki ambayo ina operate nchini Burundi. Burundi tuna matawi 4 sasa. Lakini naweza kuambia wanahisa kwamba na wateja wetu hatukufanya makosa kwenda Burundi, kwa maana sasa benki yetu inapata faida huko ilipo. Lakini hizi fursa za kuendelea kuangalia nchi mbalimbali za ukanda huu wa East Africa taendelea kuziangalia kadri inavyotokea fursa. Sasa mimi nimekuja kama mkurugenzi mtendaji. Mkurugenzi wa bodi ameongea mafanikio ya mtangulizi wangu, Na akasema aliingia akiwa na amana za bilioni kama 52. Ameondoka benki ikiwa na amana ya trilioni 6 na uchee. Kwangu mimi hiyo ni changamoto. Lakini na imani yangu kwamba hizi trilioni 6 tunazosema ni amana za wateja wetu ambao miongoni mwenu ni nyinyi. Ili ziendelee kuwepo na kuongezeka, lazima benki yetu itoe huduma zilizo bora. Ukiangalia katika huduma za kibenki, benki zote ziko sawa. Tofauti yetu kubwa ni jinsi gani tunamhudumia mteja. Ukimhudumia mteja vizuri, hatabaki pale, ataongeza biashara na ataleta marafiki zake wengine. Kwa kazi yangu kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba wateja wetu mnapata huduma iliyostahiki kutoka CRDB na mnajisikia kwamba benki yetu sasa huduma ni nzuri. Nimepata fursa ya kukutana na wateja, nimepata fursa ya kuongea na wafanyakazi, changamoto nimezisikia. Ninachoweza kuahidi wateja wangu wa Mwanza, tegemeeni huduma iliyo bora kuanzia sasa. Lakini benki yetu ifanikiwe, lazima tufanye karibu na serikali. Na nashukuru sana mtangulizi wangu na uongozi wa bodi. Tumekuwa tukishiriki sana sana kwa upande wa serikali kuhakikisha kwamba tuna support kila jitihada za serikali ya awamu ya 5 na zilizopita. Tumeshiriki katika miradi mikubwa ambayo serikali imetia malengo mazima kuhakikisha kwamba tunakuwa ni nchi ya viwanda. Sekta ya fedha ni sekta muhimu sana. Ni sekta itakayowezesha uchumi wa kati tuufikie na uchumi wa viwanda. Na kwa imani hiyo, mabenki yote nchini kwa nia moja yaliona naweza kuwa kiongozi wao na kunichagua na kuwa mwenyekiti wa mabenki nchini Tanzania. Malengo yangu ni kuona sekta ya fedha inashamiri, lakini tunajua wananchi wengi wengi nchini hawajaweza kufikiwa na benki nyingi. CRDB ndio suluhisho kubwa, na tuna lengo hilo la kuwafikia wateja wengi nchini kwa kutoa huduma mbadala, aidha kwa wakala au njia za kidijitali, ili wateja wengi wa Tanzania wengi wafaidike na huduma za kibenki. Ninachoweza kuomba kwa wateja wetu ni imani mliotupa, na naomba mtuamini. Najua tuna ushindani mkubwa, tunashindana, lakini napenda niwaahidi CRDB ipo tayari kuwapa huduma zilizo bora kuliko washindani wengine. Ni matarajio yangu tutakuwa na msemo wetu kwamba tupo tayari, pamoja tutasonga mbele. Na imani leo wapo wateja wetu humu ndani, wengine wanafaidika na huduma zetu na wengine bado hawajafaidi huduma zetu, au wengine huduma zetu walizitaka lakini hawakuhudumiwa vizuri. Kwa njia moja ama nyingine, wanawezekana wakawa kwa jirani. Ni muda sasa wa kurudi tena tuhudumie vizuri. Ninachoweza kuahidi wakazi wa Mwanza na wateja wetu wa Mwanza, mimi mteja ni namba moja. Hiyo ndio filosofia kwangu. Benki yetu haiwezi kuwa benki shindani, haiwezi kuwa benki bora kama haitamjali mteja. Na kwa sababu benki yetu filosofi moja yetu ni kusikiliza, lazima tukiambiwa tusikilize, na tukisikiliza lazima tutende mabadiliko yanayohitajika, na mimi niko tayari kuyafanya hayo.
Leo hii tumekutana hivi pamoja na utambulisho ili tutoe shukurani. Kwanza kuwashukuru kukubali kujumuika nasi, lakini kikubwa kabisa kuwashukuru sana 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 kwa kuwa wateja wetu wazuri na ambassador wazuri. Mungu awabariki sana, na tunaomba upendo huu uendelee sana sana. Niwaombe waliofika leo, najua sio wote, basi muwe ambassador wetu wazuri kwa kuambia wale ambao hawajafika kwamba sasa CRDB yajayo yanafurahisha. Benki yenu naomba niwaahidi, mtatuona kwa vitendo kwa kutekeleza mahitaji yenu kwa wakati, ili kuhakikisha mahitaji yako yanatimia bila kuwa na usumbufu wowote.